Asubuhi na mapema jua lachomoza, mkulima shambani, jasho halikomi, kwa bidii na maarifa nalima, Zanzibar yetu inazidi kung'ara.
Mtazamaji wa Kilimo TV, hapa ni Donge Pale. Leo ni siku ya pili ya mafunzo ya mradi wa FOLUR. Nikwambie tu leo tutakuwepo zaidi katika mafunzo ya vitendo, ambapo leo tutakwenda kujionea ni namna gani wakulima hawa wanaenda kufundishwa jinsi ya kuandaa kitalu mkeka kwa ajili ya zao hili la mpunga. Hapa tutaenda kuona ni namna gani wanafunzi hawa watafunzwa jinsi ya kuandaa kitalu hiki mkeka na namna gani ya kuatika mbegu zao ili kupata mbegu zilizo bora zaidi kwa ajili ya kwenda kupanda shambani. Mimi Sabra Salum Haris, hii ni Kilimo TV na hapa kama nilivyokuambia ni Dunga Pale. Nyuma ya kamera Muzdalifat Ahmed, uwe nasi mwanzo hadi mwisho ili kupata kuona nini kinachoendelea katika haya mafunzo kwa undani zaidi.
Tuta hili na tuta hili, ndio. Kwa hiyo tunapima urefu, tukisha kupima urefu tayari tunaanza kufanya nini? Kutengeneza tuta. Hivi mnaweza kuniambia tuta la nje linatakiwa liwe na ukubwa gani? Haya, hamna. Haya, hapo wao walikuwa hujaja. Kuna wengine wameniambia wana uzoefu washawahi kutengeneza. Yeye yeah, baba anasema hajawahi kutengeneza. Wale walionijibu wana idea au wana 60 kwa kuja juu. Mama kaniambia 60 kwa kuja juu. Mwingine. Haya, mama yangu alotengeneza pale kashanijibu 60 kwa kuja juu. Yaani urefu wa tuta la nje unatakiwa uwe 50 mpaka 60. Tuta lile la nje urefu uwe ngapi? 50 mpaka 60. Jamani, nitachora kidogo. Bahati mbaya simu yangu leo imepata majanga, nilikuwa nataka nikuoneshe lakini imedondoka. Kwa hiyo na imezima moja kwa moja, sio kama bado nzima au imeshakufa. Kwanza jamani, tuta letu linatakiwa liwe trapezoidal. Inaposema trapezoidal inakuwa ni kama hivi. Halitakiwi tuta lije, halitakiwi tuta kukaa hivi hivi. Kwa nini? Yani tuta yani tusilijenge hivi likakaa sawa sawa, tunajenga hivi. Anaambia kutengeneza mifereji ya maji. Bati letu liko vipi lile mkiliona lile bati?
Linamwaga maji.
He. He, kwa sababu tunapoliweka hivi tuta, mvua inapoonyesha linafanya nini? Linakuwa rahisi kufanya nini? Kubomoka, kuwa eroded. Kwa hiyo yani tunatakiwa tuliweke trapezoidal ili maji yafanye nini? Yapate kumwagika. Kwa hiyo mama hapo ametuambia wao wanavochimba wanafanya urefu 60. Kwa hiyo urefu unaweza ukawa 60 au 50. Inatakiwa tuta lako la nje liwe refu kidogo kwa sababu hili ndo ambalo linafanya nini? Linaingiza maji yako kwa ajili ya kupeleka huko mashambani. Inatakiwa liwe kama 50 au 60 kama alivyosema mama yangu pale, ambalo na huku itakuwa ni sawa sawa. Na upana wa hili tuta, ehe, mama yangu pale, haya, ameniambia 30. Lakini kwa tuta la nje jamani, kidogo linakuwa pana sana tofauti na tuta la ndani. Kwa hiyo hili tuta la nje tunatakiwa liwe pale alivyoniambia mama yangu sentimita 30, hilo sana linakuwa lile tuta, yale matuta ya ndani yale. Hili la nje au ile embankment, mfano kama tunaenda kwenye mabonde yale ya irrigation yale, tunaona yale matuta makubwa yale ya nje yale. Ehe. Yanatakiwa yawe liwe na upana wa sentimita 70.
Hatua ya mwanzo ni kupeta, tunatoa mapepe.
Haya, tuko kwenye hatua ya pili, tunachukua maji yetu.
Kwanza waoneshe mpunga,
Ngoja ya kwanza.
waoneshe mpunga wauangalie. Je, mpunga ukoje?
Mnasema hauna mapepe, unao?
Mapepe
Haya,
Sio kimuona, ukiuangalia utauona hauna mapepe.
Angalia.
Mimi nataka nikuulize mbegu gani hiyo?
Eh?
Mpaka mapepe.
Ngoje. Haya jamani, nimepata suala, naulizwa huu mpunga jina lake, hii mbegu jina lake nini?
Mbegu gani?
Mimi naendelea huku kwanza, angalia we, mbegu hii inaitwaje?
Ina mchanganyiko. Ni mbegu mchanganyiko hii.
Mchanganyiko, eh?
Mbegu ya Dodoma lakini ichanganyika na mbegu nyingine.
Sawa, asante.
Haya jamani, tupete tena hii au tumeshamaliza, haina tena mapepe?
Haya, tupete au tusipete? Haina, eh?
Haina.
Haya, wakulima mnasema haina mapepe.
Kwa hiyo hapo, kwa hiyo hapo kama
Haya,
mimi nilikuwa nataka kuuliza swali.
umeambiwa.
Kwa hiyo kama tunataka kuipanda ikiwa hivyo kavu ndio ishamaliza hiyo hapo, tunaweza tukaenda tukapanda. Kwa hiyo mapepe inayo bado inayo.
Haya, sasa basi, hatua ya pili, mimi nasogeza maji kwa ajili kusafisha kwa awamu ya mara ya pili, eh? Maji yetu haya, yai letu hili hapa, mwiko wetu huu hapa, chumvi yetu hii hapa. Usikumbe kwa mkono. Chumvi tunaitumia yote kwa pamoja, tunaigawa, eh?
Kwanza unaiosha kwa maji matupu.
Huu. Haya, maji
Kwa hiyo hatua ya
Subirini kwanza, subirini kwanza.
yatamwagika.
Baada ya kupepeta kwa pamoja tunaenda, eh? Baada ya kupepeta tulivyofahamishwa, process ya pili tunafanya vipi? Tunaikosha kwa maji matupu, eh? Haya. Kwa hiyo mbegu yetu tutaiingiza humu kwa ajili ya
Haya. Haya, mimi naingiza mbegu yetu jamani, eh? Kwa ajili ya kukosha, eh? Haya, tunaanza kukoroga, eh? Hapa kwa ajili ya kutayarisha mbegu, kuitoa mapepe, kutaka kuipitia dawa ya kuipeleka kondeni. Tunatafuta mbegu bora. Lile. Mmeiona jamani, eh? Yametoka mapepe haya kutoka mengi au kidogo? Haya, tunaweka hapa, eh? Haya, tunaenda hatua ya tatu. Naomba weka hapa.
Mwingine.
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 Haya.
Mkulima kiongozi mwingine.
Anakaa
Mwanamume sasa hivi.
Mwanamume.
Mwanamume. Mwanamume mkulima kiongozi mwanamume. Jamani.
Haya,
Haya, tunaendelea jamani. Darasa moja.
Hatua ya tatu, tunautoa mpunga wetu huu, tunaweka pembeni, ikesha tunatia chumvi kwenye maji ili tutatumia ni maji mengine hayo kwa ajili ya kutafuta mbegu bora.
Tie humu, tia humu.
Subiri, subiri. Utie.
Wewe uchuje eh?
Haya jamani, hapa baada ya kuukosha kwa hii mara ya kwanza, kama tulivyofahamishana, tutautoa huu, tutauchuja, sawa eh? Maji yataelea huku, chuje huku.
Njoo chuje kwa huku.
Basi basi. Hasa haya yalikuwepo juu, mapepe haya eh? Maliza maji, utie wote huu. Hapa tuko pamoja sote eh? Haya, tushaukosha tayari. Sasa tunataka kuendelea kuipembua mbegu yetu kwa kutumia maji chumvi. Darasani tuliambizana tunafanyaje? Tunachukua yai eh? Maji yetu ni haya hapa masafi eh? Kwa hiyo tunalitumbukiza yai.
Mwache apunguze kidogo.
Yai likielea linakuwaje?
Haielei.
Tukilitia yai likielea, hamna chumvi humo jamani eh? Tukilitia likielea itakuwaje? Ehe, haya. Sasa mnaniambia halielei, tukilitia likielea.
Haya jamani, tunalitia ile.
Haya, tunaliona jamani yai eh?
Haya, ya ile tu tunaliona ile
Baada ya kulitia limekwenda chini tayari eh? Haya, tulitoe sasa yai letu. Na hili yai tunalitumia kupima nini?
Maji.
Tunapima maji
Chumvi.
Ah, tunapima maji, tunapima chumvi.
Chumvi.
Tuna
Imekaa sawa sawa na
jamani, hapa tunapima uwiano baina ya chumvi, sawa eh?
na maji.
Hatupimi maji wala chumvi, tunapima uwiano wa vitu viwili. Maana yake tunasema yai likienda chini, bado kitu gani kitakuwa kingi?
Maji.
Yai likielea inakuwa vipi?
Sawa sawa.
Haya, tuendelee.
Haya, kinachofuata sasa tunachukua chumvi yetu.
Chumvi imeambiwa mnatia kiasi gani?
Chumvi tunatia pakiti vitatu.
Vipakiti vitatu.
Kwanza.
Vipakiti vitatu sasa na kilo ngapi?
1.5.
Hebu tukoroge kwanza tuone. Kwanza koroga tuone. Waambie hapo unaikoroga chumvi mpaka inini.
Hapa tunaikoroga chumvi mpaka ikoroane. Tukimaliza hapo, tunatia yai, tunaangalia, je, mezani yetu iko sawa? Kama bado tunaongeza
Bado haijakorogeka hiyo.
Yahakikishe maji yamekuwa vile vile kama yalivyokuwa mwanzo.
Kwa mwanzo.
Je, maji unaruhusiwa kuyaonja?
Ukitaka unaweza ukayaonja.
Ndo sawa sawa, ukionja ndo utakojua na chumvi au
Aje mtu akusaidie kukoroga.
Amsaidie, msaidieni jamani.
Aje.
Koroga hapa.
Umesikia jamani hapo kujibuni? Ni Fatuma vile amejibu.
Ukitia mpunga sitamwagika hayo maji.
Ni nani jina lako vile samahani?
Hayawezi kumwagika hayo.
Hata kama utatafuta jiti utakorogea, alimradi hiyo chumvi irowane.
Ukitoka useme.
Ukichoka sema usaidiwe, tupo wengi.
Kwa hiyo mwalimu, nataka nikuulize, kuna lazima chumvi ya unga kutumia chumvi ya mawe?
Jamani, mjibuni hilo swali.
Unatumia, lakini bora hii ya unga kwa sababu inakoroana mara moja, tofauti na ile ya makoroa.
Kama una muda nyumbani japo makoro ayatie tu, sio kwa na muda tu basi.
Hata kama utaona urahisi unaweza ukaenda ukachota maji ya bahari yana chumvi
Lakini kipimo muhimu eh.
Au ukiona wa shida zaidi utaenda kuteka maji ya bahari, lakini yakiwa bado chumvi yake chache utaingiza.
Haya tayari hiyo.
Haonje sasa.
Haya jamani, tunaliingiza tena ile kwa kuangalia mezani yetu.
Subiri watulie maji, itasokota ile.
Bakona uko karibu au? Bakona, unaona? Haya.
Kuna upepo yanazunguka.
Maika.
Haya jamani, tunaliingiza ile.
Kwa kupima maji yetu.
Mtanifanyisha moja moja. Maji yetu tushayaona, tushatia, sasa hatua inafuata tunatia nini?
Mpunga.
Asanteni sana kumsaidia. Tunatia
Mpunga.
Mbegu. Tunatia mbegu. Ndio huo huo. Kumbe hata sema isimwagike. Basi nimekosea. Ndio mwanafunzi. Haya jamani, mpunga tushautia huu hapa. Samahani jamani, samahani. Mbegu tushautia. Hatua inayofuata tunakoroga eh? Hakika kwa sababu pako kama hivi. Basi kwa mikono miwili jamani, nakoroga hapa eh. Labda ni maneno hapa niongee kidogo kidogo.
Kidogo kidogo, lakini
Sitakuwa aje Bisimba hapa nakoroga kidogo kidogo. Jamani, tunakoroga kwa ajili gani hapa?
Kwa kutizama mpunga wetu bado uko safi au bado.
Ili tujue kama posa vitu gani vitokee.
Bora.
Tunakoroga kwa muda dakika ngapi kwanza?
Tayari.
Tayari eh?
Uchanganyike tu.
Si kwanza shufu. Hatua inafuata jamani.
Subiri tulie.
Tutulie. Tunasubiri kisha tulie. Jamani, tunampusha tulia. Hatua inayofuata tunafanya vipi? Tunatoa mapepe.
Weka pembeni lakini. Nachanganyike pahali pamoja.
Haya nalo tofauti. Haya ni
Weka kwa hapa.
Hapa ini pia si isimwagike haya. Jamani, hamalizi haya
Yatamaliza hayo.
kwa mkono. Bora tu tutumie chuji hiyo. Hatua inayofuata tunafanya vipi?
Jamani wakulima, tathmini.
Unataka kutumia?
Ukishautia chumvi mpunga wetu unatakiwa ukoshe haraka haraka ili chumvi isije ukaathiri ile mbegu yetu. Kwa hiyo hapo usifanye ile taratibu, jikate
Kwa ni haraka haraka. Basi tayari.
Maana ukinini mchumvi utakuja
Jamani, hatua inayofuata tunachuja eh? Tuko sawa, tuko sawa. Jamani, atapata maji astamili tena huko.
Ukoroge kidogo. Ukoroge.
Nikoroge tena eh?
Subiri kidogo nana.
Uchuje mbio.
Ah.
Ulikuwa haujatulia jumwagika hiyo mbegu.
Yote yanakuja juu mapepe.
Haya haya, hakuna pepe.
Weka kule.
Hatua inayofuata hapa tunafanya vipi wakulima?
Mbegu yetu bado haijesha tena.
Tunachuja tena eh?
Eh, ikiwemo kwenye chumvi.
Hatua ina mbegu itakuja kuathirika. Hapo unaufunza mpaka unahakikisha chumvi. Unaweza hata ukauonja kidogo eh?
Baada ya kusafishwa.
Chumvi imo.
Unakoja saizi hapa utamwaga maji mpaka. Jamani, hatua inayofuata tunafanya nini?
Si lazima kwa mwiko, unaweza kuosha hata kwa mkono.
Ah, kwa Mungu ndio letu hapa.
Kama mwezi wa Ramadhani usionje.
Ah, unaweza kuonja, kwani mama ukipika Ramadhani huonja kidogo? Ah, unaonja. Kuna kuonja na kula.
Sasa unapika unakula hapo.
Ah, mimi sijafanya chochote.
Hayo sio.
Haya, kamata.
Kwanza maji.
Jamani, tushautia mpunga wetu, tuna ati mpunga mbegu yetu tunaisuuza kwa ile chumvi ambayo tumeikoshea. Hatukosei, lakini kuna zile mbegu nyingine zinakuwa zinafuata. Haya. Mwezeshaji anasema ikiwa unalima kilimo cha juu, huu tunauanika. Ikiwa kilimo cha chini, si cha wapi, cha irrigation, huu tunautia maji tena. Huu tunaukosha sasa hivi, lakini kama unalima yani kuweka kwenye hichi kitalu chetu, unautia tena ndani ya maji, unauacha kwa muda masaa mangapi?
Kwa masaa 6 unamwaga na maji tena. Alafu tena unaacha tena kwa masaa 6 unamwaga tena maji.
Yakishatimia masaa 6 ya mwanzo unamwaga maji tena, alafu unautia tena ndani ya ndoo na unatia na maji, unauacha kwa muda masaa 6 mengine. Hatua inayofuata mwalimu tumalizie. Eh? Yakishatimia masaa 6 mara ya pili unamwaga maji, unauacha mkavu.
Unautia, unatafuta kama kuna gunia au kanga au kaniki
Unautia. Kiswahili chetu ndio tulikuwa tunatumia, unauvumbika.
Je, ushachipua bado? Mdhali umeuroweka kwenye maji masaa 12, hata ikifika siku 2 ushaanza kutoa vijicho na ushaanza kutoa nini. Kwa hiyo unauchukua, usisubiri nini mizizi ikawa mingi, unauchukua unaenda kuatika katika kitalu chako au kitalu chako chochote. Hapo unasubiria miche yenyewe. Kama shamba ya juu nishawaambia, ule unauanika, unakuwa mkavu, alafu ndo unaenda kupanda kawaida.
Jamani, tumeeleweka hapo eh? Jamani, hii ndio chanja yetu tunaiweka hapa huko kidogo huko huko, kimchanga kidogo.
Jamani, hili dongo tunatia hapa tushachangana na samadi.
Aha.
Tushachangana huku na samadi.
Ile imwage hapo lote au vipi? Marhaba sana. Sema. Muhaba nakwambia muhaba.
Asubuhi na mapema jua la chomoza.
Shambani jasho halikomi, kwa bidii na maarifa nalima. Zanzibar yetu inazidi kung'ara. Sauti ya mkulima, sauti ya maendeleo, ngoma ya juhudi inatufikisha mbali. Tunajenga leo kwa kesho iliyo bora. Nguzo za nchi ni mikono yenye kazi. Miti ya miembe inajaa matunda, ndoto za kesho zinachipuka leo. Katika uwanja wa nyasi za kijani, wananchi wanakula matunda ya kazi. Lazima tukaze, tuendelee kupanda. Mbegu za ushindi zipo mikononi mwetu, hakuna mjadala, juhudi ni msingi, amani na kazi ni takriban.
Mimi naitwa Makame Mosi Makame, ni sheha wa sheha pale. Kwa hivi sasa tuko ndani ya mafunzo ya ukulima wa mpunga, na hapa leo tuko siku ya pili, tuko katika sehemu ya pili ya uchakachaji wa mbegu na kuatika. Jana tulikuwa na mafunzo ya kuandaa shamba pamoja na kutaka kupanda, lakini leo tumo ndani ya mafunzo ya kutengeneza mbegu ambayo hiyo mbegu ndio tunayotaka kwenda kuipanda. Na hapa tulipo tupo ndani ya mafunzo ya kuandaa kitalu mkeka ambacho hichi ndio kitalu bora katika vitalu vyote vya mpunga. Hichi kinatumia mbegu ndogo kidogo sana, lakini mazao yanakuwa mengi, kwa sababu katika tulivyofundishwa mbegu yake tunaichekecha kwa kuitia kwanza kuipeta, alafu tumeitia kwenye maji kuichuja, lakini pia alafu tukaitia kwenye maji yenye chumvi. Kwa hiyo tumepata mbegu ambayo ina uhakika wa kuota. Kwa hiyo mbegu hii tunategemea kiploti kimoja ambayo tumeviweka hapa viploti vinne, basi unaweza ukatumia kwa robo eka nzima, ambayo ni mbegu ya kilo 1 tu. Lakini kama mbegu hiyo hiyo ungelitumia kwa kumwaga kama vile tunavyomwaga kiasili, basi tungetumia karibu kilo 5 kwa robo eka. Wananchi nawaeleza kuwa hili somo tulilolipata ni somo la busara, ni somo la maana. Tutokane na ule ukulima wetu wa asili, turudi sasa hivi tufuate mafunzo haya tunayofundishwa ili tupate mapato mengi zaidi.
Jina langu Subira Salum Ali, natokea shehia ya Pale. Haya mafunzo ya mpunga tuliyokuja kufahamishwa hapa nimeyapokea vizuri sana, kwa sababu nimepata utaalamu wa kupanda kwa kutumia mbegu kidogo, kwa kutumia utaalamu na kupata mavuno yaliyokuwa bora. Ndiyo, mazao yataongezeka kwa sababu kwanza tumepanda mbegu bora na tumepata utaalamu. Kwa hiyo tunategemea kipato kitakuwa kikubwa kuliko tunapopanda kwa kawaida. Nilichokipenda kwanza, huu upandaji wake; la pili, kutumia mche mmoja kwa kila shina, kwa sababu sisi tushazoea kupanda, saa nyingine tunapandikiza miche miwili mitatu kwa shina moja, lakini hapa tumepata utaalamu, unapanda kwa kila shina mche mmoja. Kwa hiyo hili mie limenifurahisha sana kupata kujua huu utaalamu wa kupanda mpunga kwa upandaji wa kitaalamu sasa hivi.
Tumefurahi kupata mafunzo haya kwa sababu hatukuwahi kupata mafunzo haya. Tumezoea kulima mpunga kama tulivyozoea miaka ya nyuma, lakini sasa hivi tunashukuru kwa kupata taaluma kama hii mnayoiona hapa. Naamini tukitoka hapa msimu unaokuja wa mpunga, basi tutafata haya mafunzo ambayo tunaendelea nayo hapa ili tuje tuyafanyie kazi wakati unaokuja. Matarajio yangu baada ya kupata elimu hii ni kuitumia ili inisaidie katika kuongeza mazao ya mpunga katika eneo langu. Utofauti utaonekana kwa hatua kubwa sana, kwa sababu hapo nyuma hatukuwa na taaluma ya kuandaa zile kalenda ama ya kuandaa project tangu unaanza kupanda mpaka unafika kuvuna, hatukuwa na project. Lakini sasa hivi baada ya kupata taaluma hii tumejua kalenda vipi unaweza ukapanga mipango yako, vipi unaweza ukaweka vitalu vyako na vipi utauchukua mpunga kupeleka katika eneo lako. Naamini kwa elimu tuliyopata hapa itatusaidia sana kwa msimu unaokuja. Natamani mradi uendelee kutafuta wakulima wengine, kwa sababu hapa tupo wachache, lakini kuna maeneo tofauti tofauti ambao wanalima hili zao la mpunga. Sasa ninachokiomba mimi, wenye mradi wazidi kuwatafuta na watu wengine katika maeneo mengine, kwa sababu sisi tuliopata hapa tayari tutakuwa au tushakuwa ni mabalozi wa wenzetu katika bonde letu.
Mtazamaji wa Kilimo TV, hapa ndio mwisho wa mafunzo haya ya siku 4 ambayo yanaendelea katika eneo hili la Dunga Pale. Na leo kama ulivyojionea na nilivyokuambia hapo awali, leo tunaenda kuendelea na namna gani ya kuandaa kitalu mkeka ili kuzidisha yale mazao yawe katika hali ya ubora na vile katika hali ya wingi zaidi. Wanafunzi umewasikia hao ni namna gani wameichukua elimu hii na wanaenda kuifanyia kazi. Shauku ya sheha wa eneo hili umepata kuiona jinsi gani ameipokea kwa kupata fursa ya mafunzo haya kuja kufanyika katika eneo lao hili. Sisi Kilimo TV kwa siku ya leo hatuna la ziada. Mimi Sabra Salum Haris, nyuma ya kamera Musdalifat Ahmed. Hii ni Kilimo TV, Kilimo TV, ukombozi kwa mkulima.
Asubuhi na mapema jua lachomoza, mkulima shambani, jasho halikomi, kwa bidii na maarifa nalima, Zanzibar yetu inazidi kung'aa.